Ni safari ya matumaini imekwisha kuanza katika nchi ya Tanzania, ambapo jana tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan amejitokeza kwenye Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa la Tanzania kuchukua fomu na makarablasha mengine kwa ajili ya kwenda kujaza kuelekea katika safari ya matumaini. Ni safari gani hiyo? Ni safari ya kutaka urais wa nchi ya Tanzania mwaka 2025 2030. Je, nini kilijiri? Hotuba mbalimbali zilitokea, lakini mambo yalianza hivi. Baada ya hapo, hotuba kadhaa zilitolewa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, akiwemo mgombea mwenza wa urais wa nchi ya Tanzania, si mwingine lake jina ni Daktari Emmanuel John Nchimbi. Karibu.
Dodoma oye!
Aha, sawa sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, wajumbe wa Kamati Kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa, ndugu wana CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya dakika 2 na najitahidi kuhesabu kwa vidole maana sijavaa saa yangu haina hakika sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kunipendekeza kwenye kamati kuu ya CCM ili niwe mgombea mwenza. Nakushukuru sana sana sana. Lakini naishukuru kamati kuu ya CCM kwa kuunga mkono pendekezo lako, lakini pia nashukuru mkutano mkuu wa CCM kwa kunithibitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukuhakikishia wewe binafsi, kuhakikishia chama changu, kuhakikishia wana CCM niko tayari kuungana na wewe katika kukitafutia ushindi wa kishindo chama chetu nchi nzima. Lakini pia ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba nimejiandaa kikamilifu, huku nikijua kwamba chama chetu kina ushindi wa kishindo mbele. Nimejiandaa kikamilifu kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Nitakusaidia kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, ili uweze kutekeleza ilani ya CCM na kutengeneza historia ya kipekee kwa nchi yetu ambayo haijapata kutokea. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Hotuba hii ya Emmanuel Nchimbi imemwibua mwanasiasa wa Tanzania ambaye alikuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, si mwingine Humphrey Polepole, ambaye anasema kwamba hotuba hii inatafakarisha kulingana pia na mambo aliyokuwa ameyasema hapo nyuma kwamba huenda Rais Daktari Samia Suluhu Hassan asingechukua fomu kwa sababu baadhi ya wanamtandao aliowaita wanamtandao wapo kando naye na walikuwa na mambo mengi ya kufanya katika nchi yetu ya Tanzania katika kuelekea nchi ya ahadi. Kwa ufupi, tumsikilize Humphrey Polepole ambaye amejitokeza usiku wa kuamkia tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2025 kupitia mitandao ya kijamii. Humphrey Polepole, unasemaje?
Sana turejee. Nitajitahidi kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Hii tafsiri yake nini? Tukianza tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Unajua, mimi nimesomeshwa kuhusu kuzungumza, public speaking. Unapokuwa unazungumza, Mara ya kwanza, hii ni hotuba yako ya kwanza, unashauriwa mambo mawili. Kama unazungumza kwenye mdahalo na wengine na ndio hotuba yako ya kwanza, jikite kwenye mambo mazuri unapanga kuyafanya. Mambo mazuri, be positive focused. Mambo mazuri, jikite kwenye hayo, jikite kwenye mambo mazuri unapanga kuyafanya. Positive focus. Nauliza, msingi wa kusema nitakuwa msaidizi wako na si mshindani wako ni nini? Kuna mtu amemwambia kwamba kuna mtu ashai kutaka kuwa makamu wa rais, maana si ndio wanagombea kwa mtindo huu, tutakuja kufafanua baadaye. Anataka kuwa mshindani wa rais. Na kwa nini uweke hiyo line kwenye maiden speech yako, kwenye hotuba yako ya mwanzo, kwamba mimi nitakuwa msaidizi wako, sio mshindani wako? Hoja ya ushindani inatoka wapi? Sijui kama naelewa vizuri. Hoja ya ushindani inatoka wapi? Nitakupa mfano. Mimi nimemwona Rais Mama Samia Suluhu Hassan na msaidizi wake Filipo Isdori Mpango. Sijawahi kuona kwa hali ya kawaida Mheshimiwa Mpango akitaka kushindana na rais. Hata sisi wananchi tukaona ndio linakuwa swala, mshindani wake, mshindani wake. Haijakuwa hoja. Makamu wa rais hufanya kazi zake kwa namna atakavyoagizwa na rais. Sasa mimi nakutuma wewe kazi, unakuwaje mshindani wangu? Si mnanielewa? Si mnanifuatilia vizuri?
Lakini nguli wa siasa za nchi ya Tanzania si mwingine ni ndugu yetu, huyu ni Stephen Wasira, naye akatoa hotuba yake huku akisema katika msafara wa kenge, katika msafara wa mamba hata kenge wapo. Mzee Wasira, hebu karibu tukusikilize.
Kusanyiko hili na hatua ulioichukua leo ya kuchukua fomu ni utekelezaji wa azimio la mkutano mkuu uliofanyika hapa Dodoma Januari kati ya tarehe 18 na 19. Mkutano ule ulikuteua tena kwa kura 100% kuwa mgombea wa urais. Leo unachukua hatua ya kutekeleza azimio hilo kwamba nyuma unao wanachama na Watanzania. Pili, mwaka huo huo mwezi wa 5 mkutano mkuu ulipitisha ilani ya Chama cha Mapinduzi na mkutano ulikukabidhi ilani hiyo. Kwa hiyo kazi ya kuanza kutekeleza maazimio ya mikutano hiyo ndio inaanzia hapa Dodoma hii leo. Sasa ujumbe kwa wanachama wa CCM ni kwamba tumeanza safari na mitambo iko sawa kabisa, tumeitesti na inafanya kazi. Na tarehe 29 mwezi huu, baada ya kukamilisha zoezi la kisheria la kutimiza matakwa ya sheria namba 2 ya mwaka 24 ya uchaguzi wa rais, madiwani, wabunge na madiwani, sasa tutaanza kazi ya kampeni rasmi tarehe 29, na kwa muda wa siku 60 mitambo itakwenda kila mahali katika Tanzania. Nataka niwaambie wanachama wa CCM na Watanzania na wapenzi wetu, tuna silaha mbili ambazo tutazitumia katika kazi hii. Moja ni mafanikio makubwa ya kihistoria yaliyopatikana katika utekelezaji wa ilani iliyopita.
Sitaki kutumia mkutano huu kueleza mafanikio. Watanzania wanayajua. Wanayajua katika kila kijiji, wanayajua katika kila kata, wanajua katika kila mtaa. Hakuna mahali wasipokuwa na alama wanayoijua. Wanajua. Hiyo silaha yetu, taenda kueleza kifua mbele kwamba tuliahidi na tumetekeleza. Silaha ya pili ni ilani yetu ambayo imesheheni mambo makubwa, na ikitekelezwa hiyo ilani, mwaka 30 tutakuwa na Tanzania tofauti na Tanzania tulionayo leo. Kwa hiyo wanachama wa CCM hamna cha kuhofu, hata wakija wagombea elfu ngapi, kwa sababu katika safari ya mamba na kenge wapo.
Hayo ni maneno ya Stephen Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Lakini ninataka kukwambia neno moja tu kwamba safari sasa inaanza rasmi kuelekea huko tuendako. Je, mtazamaji unaona nini huko tuendako? Je, na wewe ni kati ya mamba ama kenge? Hivi ni vionjo tu vya siasa, visikupe tabu. Karibu kwa maoni yako.